Lakini wale ambao pengine watajileta na kufanya hiyo vitimbwi vyao kwenda kudivide watu, kitu ya kwanza binafsi mimi naomba Mwenyezi Mungu asiwajalie na awape moyo wa kuwarudisha kwenye umoja wa umma. Maanake umma yetu ni umma ambayo Mungu mwenyewe katika Qur'ani amesema ndani ya umma yetu kuna watu wanao semezana kufanya mema na wanazuiana kufanya maovu. Na
Vile nataka kusisitiza mambo yenye chamano wangu amesema, Waislamu sasa tuko kitu kimoja. Ile mambo yenye unaona wenzetu wanaenda kwa media, hiyo ni kelele za chura. Unajua kama ulikuwa unakulanga pahali na usikie mara moja tu riziki yako imefungwa, unakuwa na ile uchungu. Sasa ukiona wale watu wenye wanaenda kwa media, mambo ya maandamano, sijui mambo ya msikiti ya Jamia, wale ni watu wameathirika na pale. Walimu na komiti yenye ilikuwa pale na Waislamu sasa wameamua wale wanaenda msikiti mpya na kuja na mambo mapya.
Sasa kitu tena inazidi kutuambatanisha sisi Uislamu,
Kuhusu.
naam,
na ndani ya Uislamu hatutaki ukabila.
kabisa tutaki.
Umenifahamu? Mambo ya kumtaja Omar, oh, Msomali, Msomali anaongoza huko. There's nothing like that. Umenifahamu? Hii dini imepiganiwa watu wengi, Wahindi wapo, Waarabu wapo, Waislamu Wabukusu wapo, Waislamu.
Sisi kama NAMLEF tumekuja kucomplement mahala ambapo mashirika mengine ya Kiislamu yameweza kurudi chini kidogo. Area ambayo tunajaribu kuadvocate ni inclusivity katika nini? Katika taasisi zetu za kiserikali. Waislamu watambulike kwa SUPKE, kwa nini? Kwa CDF, kwa education sector tuwe na wakilishi Waislamu, kwa upande wa health tuwe na wawakilishi Waislamu, ili tuende pamoja kama taifa la Kenya na Wakenya pamoja.
Kwa hivyo tukitoka hapa sisi, it's a new chapter we are going to open. Supreme Council will not entertain any other fracases of what maybe has been had. But fortunate, I want to say, mimi kama mwenyekiti, kama mzee, nafikiri nimesikiza vijana na nimewahimiza wao pia wasiende pengine na pupa, lakini waje kwa taratibu na wasikizane wao wenyewe kwa wenyewe, na haswa wale ambao wamefanya makosa na wanajijua.
Lakini nina guarantee Waislamu wote wa mji wa Bungoma ya kuwa mambo yako shwari, mambo yako sawa, na sisi tuko tayari kutumikia umma ya Kiislamu kwa haki, na tutaweka bidii zaidi insha Allah, watoto waweze kupata elimu kwa kutoa bursaries, wajane wapate chakula na nyumba, pamoja na misikiti zile za counties ambazo zinahitaji walimu na kusupport teachers programs za madrasa.
Tumenyenyekea ukizungumza, hatungeweza kukukatisha haraka haraka kwa sababu ya wakati. Lakini yote unayosema kwa mwenye akili na busara ataitumia kwa kubadilika au kubadilisha. Kwa sababu ya muda, mzungumzaji anayefuata singependa nikusimamie.
Si ujiweke kando. Nakupa mfano. Hii kamati yenye nimetaja yenye ilianzisha hii miradi yote, Kasim akiwemo, marehemu Hassan akiwa chairman wetu. Ilifika kiwango Waislamu walitupiga vita, tulisema hapana, kuna haja ya mzozo, kwa election ifanyike.